Mabibi na mabwana, karibuni tena katika kipindi chetu kizuri ambacho tunapata fursa ya kujifunza vitu mbalimbali, changamoto za maisha na jinsi ya kuzitatua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa bila Mwenyezi Mungu hakuna kinachowezekana, iko hivyo. Sasa leo tunakwenda kujifunza aina kuu mbili za nguvu iliyoko ndani ya kila mwanadamu ambayo inapatikana katika kitu kinachoitwa matamanio. Ndani ya yale matamanio mle ndani kuna nguvu zipo nyingi, lakini nitataja kubwa mbili. Unaona, ili unapoisikia ile nguvu ujue ni nguvu ya aina gani, inafanya kazi gani kwa wakati huo. Nguvu ya kwanza inaitwa husuda. Husuda ni kitu ambacho nadhani kila mtu anakifahamu, lakini husuda imekuwa ni kitu ambacho kinazungumzwa kwa ubaya. Sawa, kwamba huyu mtu ana husuda, husuda imeonekana kama ni kitu kibaya, lakini kila mwanadamu amezaliwa na husuda ndani ya moyo wake, husuda ndani ya ile hali yake ya matamanio. Na kazi ya husuda, husuda ni kitu kizuri kama kikiwa kina kiasi. Kumbuka, kitu chochote kikipita kiasi kinakuwa ni kibaya. Chochote, hata ukila kupita kiasi inakuwa inaitwa ulafi. Kwa hiyo husuda imeumbwa na Mungu itusaidie sisi kutusukuma, kutupa hamu ya kukifukuzia kitu au kukitafuta kitu ambacho tunakitaka tuwe nacho mpaka tukipate. Unaelewa? Kwa sababu matamanio huwa yapo pale ambapo unataka kitu ambacho kiko chini ya miliki ya mtu mwingine, kinamilikiwa na mtu mwingine. Kwa hiyo sasa nguvu inayoitwa husuda inayoishi ndani ya matamanio, nguvu inayoitwa husuda inayoishi ndani ya matamanio, kazi yake ni kukusukuma wewe kukifuata kile kitu. Kama kwa mfano ni mvulana umemtamani mtoto wa kike, nguvu ya husuda ndio itakusukuma kumtongoza, kumfuatilia ili umpate, umchumbie, hatimaye umuoe. Unaelewa? Kwa hiyo ule msukumo unaosikia ndani yako unaitwa husuda. Yaani kule ndo kuhusudu. Kule ndo kuhusudu. Kwa hiyo mwanadamu endapo utakosa kuwa na husuda na vitu, kwa sababu husuda ni kwa vitu, husuda ni pale unatamani kitu ambacho hakijawa cha kwako basi. Unaelewa? Ile nguvu inayokusukuma iliyoko ndani ya matamanio ndio inaitwa husuda. Kwa hiyo ukikosa ile nguvu, ina maana hata kusikia hamu ya kitu unakuwa hupati hamu ya kitu, hupati kusukuma ukitafuta kitu, husikii hiyo hamu, inakuwa haipo, wewe unakuwa haujakamilika. Nguvu nyingine iliyoko ndani ya mwanadamu inaitwa wivu. Iliyoko ndani ya hicho kitu kinachoitwa matamanio, mle ndani kuna nguvu nyingine inaitwa wivu. Kazi ya wivu ni nini? Kazi ya wivu ni kutaka usikubali kitu fulani ukakikosa. Unaelewa? Ndio maana kitu fulani ambacho unakitamani, ukiona kinataka kuchukuliwa na mtu mwingine unasikia roho inakuuma. Sasa yale maumivu yale huwa yanasababishwa na hiyo nguvu inaitwa wivu. Kwa hiyo wivu kazi yake ni kukusukuma wewe ukilinde kitu ambacho unakitaka, unakihusudu. Unaelewa? Ukilinde kwa gharama yoyote ili kisichukuliwe na mwingine. Kwa kazi ya wivu ni kukuhakikishia kwamba kitu ambacho unakihusudu, una hamu nacho, unaelewa? Umevutiwa nacho. Jina lingine la kuhusudu ni kuvutiwa na kitu. Kuhusudu kitu maana yake kuvutiwa na kile kitu. Unaelewa? Kwa hiyo kazi ya wivu ni kukufanya wewe sasa ukiwekea ulinzi kile kitu ambacho unakihusudu. Wakati bado unakihusudu hujakipata, hata ukifanikiwa kukipata, wivu huwa bado unakusukuma kukiwekea ulinzi ili kisichukuliwe na mtu mwingine. Kwa hiyo wivu usiokuwa na kiasi, usiovuka, wivu usiokuwa wa kupita kiasi, sawa, ni wivu mzuri sana ambao ukiutumia vizuri, sawa, unakupa maarifa wewe ya kuwekea ulinzi kitu chochote ambacho unachokitamani uwe nacho. Kabla hujawa nacho bado ndo nakifukuzia, lakini pia pale unapokuwa umeshakipata. Haijalishi kama ni simu, kama ni simu ulikuwa unaihusudu sana, sasa umeipata, wivu utakusukuma kuinunulia cover nzuri, kuinunulia ile kioo cha kulinda screen ile pale simu ikianguka isivunjike. Unaelewa? Iko namna hiyo. Hata kama umenunua gari unaipenda sana, unaogopa watu wasiibe, nyumbani kwako pia utazungushia fence. Wivu ndo ile nguvu inaitwa wivu ndo inakusukuma kuwekea ulinzi vile vitu ambavyo unavipenda. Kwa hiyo hizi nguvu kubwa mbili zinazoishi ndani ya kitu kinachoitwa matamanio zinapokutana ndio zinakufanya ujisikie kutamani kitu fulani na kutaka kuwa nacho. Nguvu ya husuda, kuhusudu kitu, na nguvu ya wivu inayokusukuma kukiwekea ulinzi. Hata kama ni mke, unaelewa? Unapomsikilia wivu mke, unaposikia wivu juu ya mke wako, maana yake ile nguvu ya wivu inakusukuma umpe ulinzi usiibiwe bwana. Unaona bwana? Ehe, hizo nguvu mbili zinaishi ndani ya kitu kinachoitwa matamanio. Kwa hiyo lengo la somo hili ni kwamba nataka ujue kila nguvu inapoinuka ndani yako ambayo iko ndani ya matamanio, ujue ni nguvu gani.
Kuna nguvu inaitwa husuda ambayo inakuletea hamu na kukusukuma kukitafuta kile kitu ambacho hujawa nacho ili ukipate, na nguvu inayoitwa wivu yenyewe kazi yake sasa ni kukutaka wewe uwekee ulinzi kile kitu ambacho unachokitaka, unaelewa, ili kisichukuliwe na mtu mwingine. Baada ya kusema hayo, na Mungu awabariki.